Mtazamaji wa EBONY Digital, mimi ni Mbushi Kwilasa na hapa ni katika ofisi ya kijiji cha Lundamatwe ambako leo wananchi waliweza kugomea taarifa ambayo ilitolewa na viongozi wao kuhusiana na mapato na matumizi. Na baada ya hapo imelazimika jeshi la polisi kufika hapa kwa ajili ya kutuliza hali ya mambo, lakini pia kuweka makubaliano maalum ambayo yanawafanya sasa wananchi waweze kukubaliana na kutawanyika baada ya makubaliano ambayo yamefikiwa baina ya viongozi wao pamoja na wawakilishi wao.
Niko nasikia 10% vibali TASAF, 10% vibali TASAF. Kuna vitu vingi viko hapo, kuna vyanzo vya mapato vingi sana havijazungumzwa, lakini hata hizo asilimia zilizotajwa, ndugu zangu, kuna vyanzo tulivyonavyo sisi, hata tukisema tuanze vyanzo vitatu tu, hizo fedha tukijumlisha hazitoshi.
Lakini imesomwa kwa haraka, mimi sijakariri kipengele hata kimoja. Nilikuwa naomba karatasi zipite huku angalau tuwe tunazichunguza, maana sio siri, ni taarifa yetu. Kilichokuwa kinasomwa ndicho kilichoandikwa, maana alikuwa anapotea potea tu, hatujui hata herufi anazozitaja.
Naomba niulize wajumbe hapo na mwenyekiti. Kwanza hiyo taarifa ambayo imesomwa, mimi binafsi sijaikubali. Kwa sababu mmezungumzia mapato na matumizi kwa upande mmoja tu ambao sio wa msingi sana. Tukiongelea maabara hamjaongelea, tukiongelea ile kampuni yetu kule ya Magogo sijui hela zinaenda wapi hajaongelewa. Tukiongelea road block ambayo tumekuwa tukitoza wananchi hapa fedha kila siku, ukipita na kilo 100 na ndio sio shilingi 1000, hatujaongelea, hatujui hela zinaenda wapi.
Haya yote ambayo mnatubebesha kwenye mkutano huu wa leo, mmetubebesha wewe mwenyewe mwenyekiti pamoja na wajumbe wako wote ulionao nyuma yako, na ndio maana unatupa mateso makubwa sana namna ya kutafakari lipi ni haki, lipi si haki, kwa sababu kuu ya msingi mnatusomea mapato na matumizi ambayo yamekaa ndani ya kubebanisha bebanisha mwaka mzima na miezi kadhaa, mnatuonea sana. Lakini je, haya mnayoyafanya hapo si ya kweli, hata kama ni wacha Mungu eh? Ni uongo mtupu hapa mlichokaa hapa. Ndio maana hata utambulisho wenu ulikuwa ni batili mpaka sasa hivi.
Ndugu wananchi, nakiri wazi hatujasoma mapato na matumizi kutoka mwaka 2023 kama tunavyosoma leo hii. Hilo mimi nakiri. Mimi kama mwenyekiti wa serikali, ingawa jana mimi niliondolewa hapo, leo nazungumza tu kwa
Alikuondoa nani?
Mwenyekiti na ndio maana mimi kutoka asubuhi hapa hamkuniona.
Mwenyekiti anatoa ya moyoni, jamani, tumsikilize vizuri. Sahihi.
Na nasema ule ukweli kwamba mimi jana niliambiwa kwenye mkutano huu nisiwepo, na ndio maana mimi niliondoka.
Imeisha. Pole sana. Na ndio maana huduma zinatokea hapo.
Na mpaka saa hizi mimi nimekuja na muhuri wa serikali nikabidhi. Kwa hiyo nataka niwaeleze sasa, msikilize, tusikilizane.
Kwa taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti wakati anajibu baadhi ya maswali ambayo wananchi mmeshatangulia kuuliza hapa, ametoa kipengele kwamba yeye jana aliambiwa asiwepo kwenye mkutano, lakini hajatoa sababu walimwambia asiwepo kwa sababu ipi. Tunaomba na ni nani alimwambia atoke. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mwenyekiti, yani jieleze kwa upana mbele ya wananchi wako kwamba mwenzenu waliniambia nisiwepo kwa sababu 1, 2, 3.
Ndugu wananchi, jana tulikuwa na mkutano na watu wa chama, tumekaa humo ndani chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa tumekaa humo ndani tukawa tunazungumzia haya haya, lakini hoja kubwa ambayo nilikandamizwa mimi kwamba kwa vile sikuitisha mikutano ya mwaka mzima na sikusoma mapato na matumizi kama alivyosoma huyu, naona. Kwa hiyo sasa rungu lilikuja kunigonga mimi, lakini pale mimi nilivyokaa nikielewa itakiwa serikali yote ivunjwe.
Ndio.
Baada ya rungu hilo kunikandamiza mimi nilijaribu kujitetea kwamba nilikuwa na wenzangu hawa tulikuwa tunafanya nao kazi, lakini hakuna mtu aliyekuja kunishauri hata siku moja kwa bwana, kwa nini 1 2 3.
Kwa hiyo ukawa ni ukandamizaji wa kwangu mimi kwamba natakiwa niondoke baada na kwamba kwenye mkutano huu nisiwepo, isipokuwa mkutano ukimalizika nije nikabidhi muhuri wa kijiji. Na ndio maana wajumbe, na ndio maana tusikilizane, na ndio maana mimi asubuhi niliondoka kwenda kufanya mambo yangu, sio kwamba nilikuwa nimekimbia kijiji hata siku moja. Baada ya mkutano huo ulifanyika uchaguzi mdogo. Naona bwana wagombea alikuwa Mikael Kidawa, Isaac Mfilinga na Adamu Kabogo. Zilipopigwa kura kaonekana Mikael Kidawa amepata kura nyingi kuliko wenzake. Kwa hiyo leo lengo lao wasema waje wamkaimishe huyo aendelee na kijiji mpaka uchaguzi utakapofanyika.
Kwa sababu tulianza kutengenezewa zengo la uongo hapa kwamba mwenyekiti hayupo, wananchi hamkuwa tayari. Uongo ule kumbe uliendelea mbali zaidi, ambao mheshimiwa mwenyekiti amesema. Mheshimiwa mwenyekiti, pole sana. Na wakati uko hapo, kuna minong'ono imesikika mezani kwako maeneo fulani kwamba hayo ya kwako mwenyekiti, kumbe wanaendelea bado kukukandamiza ili uonekane mbaya. Uchaguzi uliofanyika kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zilizotungwa mwaka 2019 kwenye tangazo la serikali, kipengele walichokitumia hakipo na hakuna chama chenye mamlaka ya kufanya hicho kitu, hakipo kwa mujibu wa kanuni. Kanuni zipo hapa na zinaeleza kanuni. Ukisoma kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, twende taratibu, utaratibu wote inabidi ufuatwe ndio uchaguzi mdogo ufanyike. Tunaendelea. Anasema hivi kwamba nafasi ya mwenyekiti wa kijiji au mjumbe wa halmashauri ya kijiji au mwenyekiti wa kitongoji itajazwa katika muda wa siku 60 baada ya kutangazwa wazi. Yaani tukishatangaziwa zile siku 7 zimepita, zile siku 14 zimepita, zinakuja siku 60 tena. Lakini funga kazi ni hii hapa ya mwisho, inasema hivi, namba 4 anasema uchaguzi mdogo, zingatieni, uchaguzi mdogo hautafanyika kwa nafasi yoyote ile chini ya kanuni hizi endapo muda uliosalia kabla ya uchaguzi wa kawaida ni miezi 6 au pungufu yake. Jamani, mwenyekiti wa kijiji amebakiza mwezi mmoja na siku 25. Wamemvumilia miaka 4 na miezi yake. Mwezi mmoja na siku 25 wanatuambia hafai. Kuna nini kilichojificha?
Ili mgundue, mnakumbuka vile vyo? Mimi mwenyewe nilikuwa mhusika, nilikuja kumtoa ndugu yangu, kulikuwa kuna lundo la hela humo ndani. Humo ndani humo. Ili mjue kwamba kuna wizi, ilitakiwa kila kitongoji ahakikisha walikamatwa wangapi na walilipa wangapi. Pili, ili mjue kitu kingine, yaani tukienda kwenye viwanja, malipo tu ya 10% ilitakiwa kitongoji, kila kitongoji kwa kijiji hiki atoe maelezo yaliyo sahihi.
Hivyo sasa sisi tulikuwa tunaona hivi wananchi kiujumla, ofisi hii haina uwezekano wa kukaa watu kama hawa. Wanatakiwa watoke wakae pembeni wakati uchunguzi unaendelea na uongozi tutachagua tena upya mpaka atakayepatikana mkweli ni nani. Kama muelewe hilo, hawa wanatakiwa wasafishwe kama ufagio wa chuma.
Mheshimiwa mtendaji, swali langu kuu moja tu, tunaomba utuambie pale kwenye msimamo, ile fedha ambayo haionekani mnayoifanyia uchunguzi ni shilingi ngapi? Tuambieni hapa, alafu imetokana na nini, halafu huko kwingine tuendelee.
Tukiendelea kuwahoji hawa hawana majibu ya kutupa. Kwa hiyo ni hivi, kama walivyomsukuma mwenyekiti, hatuna imani na mtendaji wa kijiji, hatuna imani na mtendaji wa kata mpaka fedha zinarudi. Yaani kama fedha zilizopotea, hata hatutamuhoji Mnyenyelwa peke yake. Tusichezeane. Atakuja mkurugenzi, watajibia na fedha zitarudi kama alivyorudisha Uledi Ngogange.
Kuimarisha usalama wa kijiji chetu cha Lundamatwe. Tumekaa ndani kwa uwakilishi wetu wa wananchi, tukaingia ndani kufanya makubaliano ya madai tulionayo, tufuate hatua gani ili haki zetu zirudi.
Ni kwamba yako maazimio tuliyoweka. Maazimio tuliyoweka kwenye kikao tulichokaa na afande wetu, taarifa ya fedha haijapokelewa na wananchi. Wananchi hawajaridhika. Tunaomba mkuu wa wilaya aje kwenye mkutano. Tatu, hatuna imani na halmashauri ya kijiji cha Lundamatwe. Nne, ofisi ya kijiji itabaki na kaimu mtendaji wa kijiji mpaka uamuzi utakapotolewa. Majibu haya wananchi tutakaowachagua hapa kwenda kwa mkuu wa wilaya kwamba atakuja lini, atakapokuja ndipo sasa mkuu wa wilaya akija yatokanayo na huo mkuu na mkutano mkuu wa wilaya ndiyo yataendelea kufuata.
Jina
Naitwa ASP Salum Kayanda, mkuu wa kituo cha polisi Lugalo. Poleni na majukumu. Kimsingi sitakuwa na mambo mengi ya kuongea. Kimsingi kila mwananchi anapaswa kujua kile kinachoendelea katika kijiji chake na anaruhusiwa kuhoji. Kwa hiki kilichotokea leo ni kama somo hivi. Kwa tunajaribu kunani kwamba siku nyingine iandaliwe taarifa nzuri ambayo watu wanaweza wakaelewa vizuri. Kwa hiyo maazimio ndio hayo mliosomewa. Ila mtateua watu wachache, mmoja au wawili watatu, kwa ajili ya kupeleka huo muhtasari kwa DC, ili akija aelezwe yale ambayo yanayowasibu, atoe maamuzi, kwa sababu huwezi kufanya jambo ukaenda kinyume na sheria. Sheria lazima ifuatwe, lazima tuwe wataratibu, tufuate kanuni na taratibu zilizopo. Leo hii hatuwezi kusema kama mwenyekiti kuanzia leo huna kazi. Hapana, kuna taratibu zake za kufuata. Ndio watu wasema kwamba DC aje ili aweze kuongea na wananchi na wananchi wamueleze yale ambayo wao wanayo. Sawa, tuendelee kuwa na amani, tuendelee kujenga nchi yetu, kijiji chetu, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Asanteni sana.